Tumeona mchezo wenu dhidi ya Simba mmeuleta huku Mwanza kutokana na sababu mbalimbali. Je, mchezo wenu wa nyumbani ambao mtacheza dhidi ya Yanga mnategemea mtaupeleka wapi au itakuwa sehemu gani?
Ya sisi tunafuata matakwa ya mashabiki wetu. Huu mchezo kuleta Mwanza hapa ni mashabiki wameomba na waliomba mapema kabisa. Unajua Ruvu Shooting kwa sasa ina wapenzi, wadau na mashabiki wengi sana ndani na nje ya nchi. Sasa mashabiki wa hapa Mwanza na maeneo jirani na hapa waliomba kwamba tuwaletee mchezo hapa, waione timu yao mbashara, waishuhudie, waishangilie na pengine wafurahi wakiwa wa kwanza baada ya dakika 90 kumalizika tukiwa na ushindi. Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Yanga ambao ni mzunguko wa pili, sisi tukiwa wenyeji tunatazama mashabiki wetu, wapenzi wetu watasema nini. Japo tayari kuna maeneo kadhaa watu tayari wameanza kuomba kwamba mchezo huo tuupeleke huko, lakini tunatafakari, tukubaliane, tuone ni wapi panafaa sasa mchezo huo upelekwe. Kuna watu kutoka Songea tayari wameomba mchezo huo ukachezwe huko, lakini kuna watu kutoka Shinyanga wameomba mchezo huo upelekwe huko. Kuna mashabiki wetu pia Tabora wameomba mchezo huu ukachezwe Tabora, halikadhalika Arusha nao wameomba mchezo dhidi ya Yanga tuupeleke Arusha. Kwa hiyo bado tunatafakari, bado tunaona kipi ni kipi, na hatimaye kabla ya siku zile za kuomba kuhamisha mchezo kupeleka sehemu nyingine, tuwe tumepata jawabu kwamba ni wapi sasa tunawapeleka Yanga katika mchezo wetu wa nyumbani wa mzunguko wa pili.
Tumeona pia ligi hii msimu huu kila nafasi utakayoshika kuna mzigo. Nyinyi kama Ruvu Shooting malengo yenu ni yale yale au yamebadilika kutokana na mzigo ambao umewekwa na wadhamini?
Lengo letu la kwanza ni ubingwa, ndilo lengo la kwanza. Sisi huwa tuhangaiki na mzigo kwamba tutapata zawadi kubwa, mzigo mkubwa. Sisi tuko vizuri, si unaona hata hoteli tuliopo ni hoteli yenye heshima yake, yenye nyota kadhaa. Ni timu chache ambazo zina uwezo wa kufikia hoteli yenye heshima kama hii hoteli. Kwa hiyo masuala ya mzigo, sisi unyevu unyevu huu upo wa kutosha, wala hatupigwi chenga katika hilo. Tunachotafuta ni heshima katika soka na kuijenga timu yetu katika kutambulika, kusifika na kuonekana ni moja ya timu bora katika soka la Tanzania na Afrika. Ndilo hilo tunalolipigania. Kwa hiyo la kwanza kabisa kwenye ligi ni ubingwa, ndilo lengo letu la kwanza. Tumekosa ubingwa, basi tupate nafasi za uwakilishi katika mashindano ya kimataifa.
Okay. Poa, shukrani sana kwa nafasi yako. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Ruvu Shooting ni lipi?
Ya ni waombe kwanza waondoe hofu na mashaka. Simba wale ni wetu, hawatatusumbua, hawatatupa shida, hatuna presha. Tunaongea kwa kujinafasi, kwa furaha kabisa, kwa sababu tunajua ni nini tunakwenda kukifanya. Pointi tatu katika mchezo wa kesho ni muhimu sana na tuna hakika tutazipata. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje wautazame, waje waburudike kwa burudani vijana wetu watakayoitoa, lakini pia waje wawatie moyo, wawashangilie, ili kwa pamoja tufikie malengo ambayo tunataka tuyafikie katika mchezo huo, lakini pia katika msimu huu wa ligi. Mwisho kabisa, niombe mamlaka zenye kusimamia mpira wetu, kila mmoja anayewajibika katika jambo fulani alisimamie kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Kwa wenzetu ambao watakuwa ndani ya nyasi kwa dakika 90 wakitafsiri sheria, wazitafsiri sawa na sheria zinavyoelekeza zitafsiriwe. Kwa kufanya hivyo, mpira wetu utakuwa na mvuto, Mpira wetu utakuwa na ushindani, tutampata mshindi kwa uwezo alionao katika kucheza mpira, na hiyo italeta raha kwa kila mmoja.
Shukrani sana bana. Hayo.